Hiyo hapo inaita.
Weka loudspeaker tusikie.
Mimi sina show mbovu mzee.
Na tusikie.
Wewe vipi ndo kakumbatiwa na mzee nini? Huyo hapo.
Halo,
Mambo.
mambo
Poa vipi mama mtu?
kwa nani?
Jamaa umeshanisahau mara hiyo ndo kwa sababu kubana bwana una ndoa mpya nini?
Ah, Manyuka.
Umesikia?
Ah, poa basi nitakutafuta baadaye kidogo, maana tunajua mzee ilipo hapa.
Umesikia? Sikia sasa.
Ah,
Kwa saa ngapi sasa utanitafuta?
mimi ndo nitakupigia wala sijali ikishatoka. Kuna sehemu nataka kwenda ili babu, ikitoka mimi nitakwambia.
Basi poa.
Haya, poa, I love you.
I love you too.
Bwana, mbele yako ninaye brother hapa, tuzungumze naye. Nimeelekezwa kwamba huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana historia nzuri na mke wa Haji Sunday Manara, namzungumzia bidada Zailisa. Tuzungumze naye. Bwana, vipi ndugu yangu?
Fresh tu.
Kama kawaida nimeelekezwa kwako bwana, kila nikipita naambiwa mnenda kwa mtu, mtafute mtu fulani ana historia nzuri sana ya Zailisa.
Kama kawaida.
Bwana, nimeelekezwa kwako. Kwanza kabla ya yote tujitambulishe.
Kwanza kabla yote kwa jina langu kabisa kwanza mimi naitwa Manyuka.
Manyuka.
Ya Manyuka. Hilo ndo jina langu. Ya.
Nimeambiwa bwana, nenda pale kuna historia utazipata. Bidada Zailisa ambaye sasa hivi ni mke halali wa Haji Manara kwa sababu amemuoa.
Yaani kwanza ulivyoniambia hicho kitu umenikumbusha mbali sana. Yaani umenirudisha enzi za nyuma. Kwa sababu yule Zailisa yule mimi ndo alikuwa demu wangu wa kwanza. Yaani Zailisa yule pale mimi ndo mume wake wa kwanza. Mimi ndo namfundisha mapenzi yule. Yule Zailisa.
Acha masiara.
Mimi sinakwambia
Zailisa huyu ambaye kaolewa na Haji Manara.
huyu huyu anatembelea sasa hivi mgongo wa chupa, mimi nauita mgongo wa chupa kwa sababu sinamjua. Yaani yule mimi namjua, yani utando ukoko yule mimi namjua. Kwa anavyosumbua sumbua mtandaoni mimi namwangalia tu, anajua mbona anasumbua vichwa vya watu kwa sababu gani. Lakini mwanangu yule pale mimi yule ndo demu wangu wa kwanza na mimi ndo nimemfundisha mapenzi. Yaani mpaka pale kufika pale kwa Manara alipofika kwa sababu yangu mimi. Yaani mimi ndo nilimuonyesha kwamba watu wanafanyaga hivi. Amini nakwambia.
Tuelezee kwanza ilikuwaje wewe na Zailisa kipindi hicho, kama ambavyo unatuambia kwamba wewe ndiyo mtu wa kwanza kwenye mahusiano na Zailisa.
Zailisa kwa sababu mimi nilikuwa naishi naye mtaa mmoja. Umeona, nilikuwa naishi naye mtaa mmoja. Kwa hiyo kipindi hicho yeye hajui chochote. Umeona, mimi ujanja nimeanza kitambo ujue. Yaani mimi usinione hivi mfupi mfupi, yaani mimi nimerefuka ndani kwa ndani yani. Kwa hiyo kipindi hicho naishi naye mtaa mmoja Zailisa yule pale ndo tukaanza masuala nini? Masuala ya mahusiano. Masuala ya mahusiano alikuwa akijui kitu chochote kuhusiana na mapenzi. Umeona, dakika mwisho mimi nikampangilia nini katika mazingira ya kuishi naye hivi na hivi, dakika mwisho ndo nikaja nikakutana naye kwa mara ya kwanza. Mimi ndo namfundisha mapenzi.
Inaelezwa kwamba yule kwao ni Muheza. Kwa hiyo ulikuwa ni huko Muheza au hapa mjini?
Yaani mbondei piwa kabisa, mimi ni mbondei. Kwa hiyo yule nilikuwa naishi naye mtaa mmoja katika mazingira hivi na hapa. Kipindi hicho kwao kuna shida. Acha sasa hivi anaona kajipata. Ndio maana hata maisha yake anavyoishi unaona maisha ya ujanja ujanja. Kwa sababu ametoka maisha ya shida. Kwa hiyo ana force sasa kutengeneza brand ambayo haina maana yoyote kwake. Na haiwezi kumsaidia kitu chochote yani.
Kwa hiyo alikuwa mwanamke wako kipindi hicho, mnakaa wote Muheza.
Ya kipindi hicho tunaishi wote Muheza. Umeona, kabla hata mimi mwenyewe bado sijaja huku mjini. Kwa hiyo yeye mwisho wa siku alipokuja huku mjini na mimi nilikusikia yeye yupo mjini na mimi nikasema ngoja nikaforce huko huko mjini. Kuja huku sasa ndo nikakuta ana mahusiano sasa na mpiga picha wa Jux.
Mpige picha wa juzi useme, eh?
Mpiga picha wa Jux.
Kipindi hicho yeye ndo alitangulia kuja.
Ya, yeye ndo alitangulia kuja mjini kwa sababu mimi nilikuwa naendelea na shughuli zangu kule nini. Kwa hiyo alivyoendelea kuja huku mjini ndo akaanza mahusiano na mpiga picha wa Jux.
Na mlikuwa mnapendana useme zamani.
Yaani ndio tunapendana sana. Kwa sababu yeye alikuwa anaishi kupitia mimi. Yaani kila kitu ambacho alikuwa anaendesha kwenye maisha yake mimi ndo nilikuwa naekeza katika familia yao, katika yeye mwenyewe. Kipindi hicho mimi nafanya shughuli zangu mzee, nimejipata. Sio kivile, lakini unajua maisha ya kijijini ukiwa nacho kidogo tu basi ile unampata mtoto mzuri.
Okay, unakuja mjini unakuja kugundua kwamba mpenzi wake ambaye unampenda ana mahusiano na mtu mwingine. Kwa upande wako ilikuwaje?
Yaani kwa upande wangu kwa sababu mimi mwenyewe nilivyosikia amekuja mjini na mimi mwenyewe nikaforce nije mjini kwa sababu style ilishakuwa jimbo langu. Kwa hiyo nikasema ngoja niende huko huko mjini na mimi nikaforce, mwisho wa siku tuendeleze nini tulichokianza. Sasa kuja huku nafika tu ndo naweza kusikia hizo habari kwamba yupo na mpiga picha wa Jux. Niliumia lakini Nikasema sio mbaya kwa sababu yeye alishatangulia. Siwezi jua kipindi hicho alikuwa anaishi na nani na maisha yake alikuwa anaenda kwa sababu gani. Kwa sababu mimi mwenyewe wakati alivyokuja mjini nikawa simzingatii baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, ila sina cha kupoteza kwa sababu tayari ameshachukuliwa na mtu. Mimi mwenyewe si ndo nilianzisha. Kwa hiyo nikawa siwazi. Unajua wala ana talaka yule. Bwana.
Hawana talaka kwa nini unasema hivyo?
Yaani ninachokimaanisha kwa sababu mimi ndo nilifungua njia. Kwa hiyo unajua nilianzia wapi na niliishia wapi. Kwa hiyo wengine wanakuta tayari njia ishalimwa. Kwa hiyo hawajui hata bikoni zimewekwa wapi mzee. Amini hivyo.
Kwa hiyo umefika mjini Dar es Salaam ukampigia simu.
Nilimtafuta. Kwa sababu kabla hata sijaingia mjini nilimtafuta nikamwambia mimi nakuja, lakini kuna vitu alikuwa amenificha kwamba hakuniambia kwamba tayari kuna mtu yupo na mahusiano naye. Umeona? Lakini mimi nikasema basi fresh, akaniambia wewe njoo, nikatimba. Kuja kutimba sasa huko unajua nishafika mjini tena, mambo hadharani, ndo nikajua kwamba kumbe yupo nampiga picha ya Jux.
Hapo unakuja kugundua ndugu yangu ndio mpige picha ya Jux, ndio anakaa star fulani anampa hela ndugu yangu kama mpole sababu hela hauna.
Yaani pale kidogo lazima nikashuka chini kwa sababu nikasema da, sasa hivi huyu kapiga hatua. Kwa hiyo kama kapiga hatua mimi nafanyaje? Ila mimi kuna kitu unajua mimi nilikuwa nimeshika kwenye mpini, yeye kashika kwenye makali. Kwa hiyo mimi nikawa wasiwasi, najua mwisho wa siku muda wote saa yote mimi nikitaka nampigia simu. Kwa hiyo nilikuwa nimejiaminisha hivyo. Lakini jambo kubwa zaidi kuja kuniuma baada ya kuja kusikia kwamba ameshatoka kwa mpiga picha wa Jux, sasa hivi amehamia kwa Dulla Makabila. Nilishtuka sana kusikia zile habari. Yeye alivyoolewa na Dula, nikasema kwa hiyo kumbe kama mimi niliachwa, akaja tena mpiga picha wa Jux naye akaachwa, sasa hivi mahusiano yapo kwa nani? Kwa Dula. Na Dula akatangaza ndoa kabisa na akaoa. Yeah.
Kwa hiyo katoka kwa mpiga picha Jux na kwa Dula, kwa Dula ikakuumiza zaidi.
Yaani kwa Dula iliniumiza zaidi kwa sababu sasa naona mbona anazidi kusogea. Yaani sasa unajua kuna mtu unakaa unamsubiria huyu atashuka, lakini unaona mwenzako anazidi kupanda. Lakini kaja kufikiria kwa sababu nilishajua tamaa zake ambazo nilikuwa naishi naye kule kijijini, nikajua huyu maisha yake yashaumbwa na tamaa. Na wakati ninaishi naye alikuwa ananieleza mimi napenda umaarufu, napenda watu wakubwa wakubwa. Yaani stori zake ndo zilikuwa hizo. Na hata kuja mjini huko alikuja kwa sababu alikuwa anatamani kuja kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi alichokuwa anakifanya nikajua kabisa ana force maisha. Kwa sasa nikasema ngoja nimtazame ataishia wapi. Maana mbio za sakafuni unajua ukingoni lazima zifike tu.
Okay, anaingia kwa mahusiano na Dulla Makabila, Dulla Makabila anamuoa. Unasikia saa harusi Makabila anamuoa Zailisa ambaye alikuwa mpenzi wako zamani. Wewe ulichukuliaje ndoa hiyo?
Ile ndoa kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa na mpango huo wa kumuoa.
Yaani ulikuwa unategemea labda hawatawezana, atawachana uoe.
Kwa sababu mimi nilijua, unajua mimi mwenyewe mazingira ya kunitoroka kule kwa sababu zilikuwa ni tamaa. Kwa hiyo alivyoenda kwa mpiga picha Jux pia nikajua ni zile zile tamaa. Sasa nilipokuja kwenda aliposema yupo kwa Dula tena anaolewa na ndoa, nikasema bado tamaa zinafanyaje? Zinaendelea kumuandama kwamba bado anatamani maisha makubwa zaidi tofauti na yale aliyokuwa nayo. Nikasema kabisa kumbe hii sio level yangu tena, kwa sababu kuna vitu anavitamani ambavyo mimi bado sijavifikia, lakini na mimi kuna kitu ambacho nakitegemea kwake yeye, kwa maana hata nikipiga simu muda wote sinajua mimi ndo niliweka mizizi, kwa hiyo siwazi. Kwa hiyo nikasema we nenda. Na kuna baadhi ya pesa alikuwa ananitumia, mbona
Yaani anatoa kwa Dula na kutumia wewe?
alikuwa ananitumia pesa nikiwa sielewi tu, nikivuta uzi, bwana tunafanyaje, mimi leo sielewi, ananiungia kwa sababu si anaelewa yeye mwenyewe.
Au zile 800,000 alizoziimba Dulla Makabila zilikuwa zinakuja kwako ni ndugu yangu?
Amna, hizo zilikuwa kwenye shida zake, kwa sababu mimi sijawahi kumuomba hela kubwa kiasi hicho. Lakini ndogo ndogo za kula hizi, unajua mtu hawezi kusahau fadhila, unajua hawezi kusahau fadhila. Kwa hiyo alikuwa anajitahidi kuniungia ungia mimi nikiwa na shida. Kwa hiyo sasa alivyokuwa anaishi pale, basi sasa maisha yao nikawa siyafuatilii zaidi ya yeye na Dulla Makabila. Umeona? Kwa hiyo ndo hicho.
Kwa hiyo mahusiano ya Dulla Makabila yakawa hivyo, Dulla Makabila naye akaja akaachwa. Penzi likahamia kwa Haji Sunday Manara na sasa hivi amemuoa tayari ni mke wake. Vipi hii?
Yaani hiyo ndo nikasema sasa hii ni hatari zaidi. Kwa sababu yani anazidi kupanda. Unajua yule Zailisa anachokitafuta yeye sio kwamba mafanikio, yani anatafuta maisha fulani vya kuishi, anatamani kuwa kama watu wengine ambao yeye anawaamini kwamba hao watu tayari wamefanyaje, wamefanikiwa. Kwa hiyo anachofanya anakuwa kama jahazi ile inayotembelea upepo lile. Upepo ukiwa unaenda kasi naye anaenda huko huko, ukiwa unaenda kusini naye anaenda huko huko. Sasa alivyoona Dulla Makabila huyu trend yake imeshuka, ngoja sasa nifanyeje, niende kwa Manara. Najua nikienda kwa Manara pale ndo brand yangu itafanyaje, itakuwa zaidi ya pale. Lakini mimi siamini kwamba yule anampenda Manara.
Kivipi?
Kwa sababu Zailisa mimi namjua, ana moyo wa kupenda. Fikiria kabla hajafika kwa Manara kaacha wanaume wangapi? Je, hao walikuwa hawapendi?
Lakini yeye kuna kitu ambacho anakitafuta na anaamini, ujue Manara kuna kitu ambacho ameshajitengenezea. Yaani ukishakuwa naye tu, yani ile hali ya kuwa naye yeye ukawa karibu yake, tayari wewe umeshaanza kuimbwa, kama ni mafanikio unakuwa nayo, kwa sababu tayari ni mtu ambaye anajulikana kwa ukubwa zaidi. Na Tanzania amefanya makubwa sana. Ukicheki kama kwenye vipengele vya michezo hivi, amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anabeza uwezo aliokuwa nao yeye.
Kwa unaamini kabisa kwamba Zailisa hampendi Manara?
Hampendi kwa 100%. Yaani na nachokiamini kwamba Manara mwenyewe atakuja akaachwa siku atalia yule. Mimi nakwambia nimekaa kwa sababu mimi sinamjua yule, namjua utandu ukoko. Yaani mimi najua sasa hivi kuna kitu anakitafuta. Akishakipata anakaa pembeni, yaani alivyokuwa anakutumia tu kama bahari vile, kishakuua inakupeleka peleka na kuacha ufukweni. Sasa ndo alivyokuwa Zailisa. Na Manara yule hata kaje amini kitakachokuja kumkuta. Mimi nakwambia mtangazaji, kama sisi tumeachwa, yeye ni nani?
Kama nyie wote mliweza kuachwa.
Kwa sababu pale
Sasa nyie si mlikuwa hamna kitu. Yeye Manara ana kitu, maisha yapo.
mjomba, yani hata kama wewe ukiwa unatafuta pesa utakuwa mimi na 100,000 nataka milioni. Ukipata milioni una milioni ndogo, unataka milioni 2. Ukipata milioni 2 utaona milioni 2 ndogo, unataka milioni 3. Kwa hiyo hata Manara sasa hivi kwa yeye kwa sasa hivi anaonekana yeye ana hela, anamvusha. Akishamvusha pale alipomvusha, ajue kabisa naye anaachwa, anatafutwa mwingine ambaye mwenye level ya juu kuliko yeye. Kwa sababu mimi siamini kama kwa Tanzania hapa kwamba Manara basi ndo brandi kubwa kuliko watu wengine, ila sasa hivi Zailisa anachoangalia yeye, anaangalia upepo upo kwa nani. Nani nikiwa naye natembea faster kufika malengo yangu ninayoyataka. Hicho tu.
Kuna mahusiano naye mpaka sasa hivi?
Yaani mimi nakwambiaje, mimi hata ukitaka sasa hivi mimi nampigia simu. Kwa sababu yule yani hata kama akibadilisha line namba zangu lazima nitafute. Kwa sababu mimi utaratibu wa kubadilisha badilisha line hivi sinaga. Yeye mwenyewe anajua akibadilisha line, yani hata kama akiwa na line mume wake amwambia sio kuna line tu atakuwa kwa ajili ya kuwasiliana na mimi mzee, mimi nione hivi hivi, ila Zailisa hapa ni hapa nyumbani kwake kabisa.
Au mpigie simu. Mimi hata tuzungumze hivi hivi, mpigie simu.
Au amini?
Wewe unasema kwamba hata ukimpigia simu fresh, hebu mpigie simu. Mimi nataka tuone, yani tushuhudie kwamba je, ni kweli huyo Zailisa unayemzungumzia ndio huyo au unataka kutupanga?
Oya mzee, mimi nakwambiaje, mimi siwezi kukupanga. Yaani mimi siwezi kukupanga kitu cha uongo kwa sababu mimi yule namjua ndani nje, yani namjua mwanzo mwisho, alipotoka anapoenda namjua. Ngoja nimpigie simu. Hapa mnakubisha wala nini? Ngoja nimpigie simu mzee ili uamini.
Nataka tusikie hapa, tuhakikishe.
Wewe sasa tulia, wewe unataka usikie kama Zailisa au Zailisa anisumbue mimi? Oya. Yaani mimi ndo usingizi wake yule.
Bwana huyo ndo Zailisa unampigia.
Ndio nampigia.
Weka loudspeaker tumsikie.
Au ngoja tumpigie line yake nyingine. Yaani yule ndo usingizi. Yaani yule yani chochote atakachokuwa nacho yani mzee. Hiyo hapo inaita.
Weka loudspeaker tumsikie.
Mimi sina show mbovu mzee.
Na tusikie.
Oya vipi ndo kakumbatiwa na mzee nini? Huyo hapo.
Halo?
Mambo.
Mambo.
Poa vipi mama mtu?
Kwa nani?
Jamaa umeshanisahau mara hiyo ndo kwa sababu kubana bwana una ndoa mpya nini?
Ah, Manyuka.
Umesikia?
Ah, poa basi nitakutafuta baadaye kidogo maana tunajua mzee lipo hapa.
Umesikia? Sikia sasa.
Ah.
Kosa ngapi sasa utanitafuta?
Ah, mimi ndo nitakupigia wala sijalekisha toka. Kuna sehemu nataka kwenda ili babu, ikitoka mimi nitakwambia.
Basi poa.
Haya, poa, I love you.
I love you too.
Oh, ndugu yangu.
Umeona?
Kweli.
Ya mimi siwezi kukupanga mwanangu. Yaani huyu mimi atakako ruka aende wapi, hata akienda kukutana na nani? Yaani mimi leo kesho nikimtaka tunavuta uzi anakuja. Tunakutana fresh.
Unataka kusema kwa Manara kule kafuata?
Kule kafuata pesa tu na brand. Na mimi nakwambia Manara yule hawezi kutoboa. Atoboi naye sana yule. Na sijui kama Pasaka wanafika. Mimi nakwambia mzee. Yaani wale Pasaka sijui kama wanafika. Wewe utasikia tu. Kwa sababu mimi kilichonifanya nitulie kwa sababu mbona napata ninachokitaka. Sasa kwa nini nihangaike? Nimemvutia uzo mwenyewe umesikia na watu wamesikia. Yaani yule mimi ndo nilimuonyesha. Yaani mimi ndo nilimuonyesha kwa watu wanapitaga hivi, wanaendaga huku.
Una kitu gani cha kumwambia sasa Haji Hassan Manara kwa hicho ambacho umekiongea?
Yaani mimi ninachotaka kumwambia kwa sababu yule kwanza kashanizidi umri. Umeona? Nimwambie tu kitu kimoja. Akae akijua yule anatafuta mafanikio yake ila hana mapenzi yoyote kwake yeye. Yaani yule yupo kwa sababu ya mafanikio.
Na Manara sasa hivi anachokiwaza, anawaza kama vile anapendwa, anafanyaje, lakini mwanamke akiamua kukuongopea, ndugu yangu, wewe utatoa kila kitu ulichokuwa nacho. Ila mimi nakwambia Manara pale anapoteza. Yaani kama nilivyomuonea huruma Dulla Makabila, anakwambia kabisa anaombwa 800,000 ndo apewe penzi. Mimi yule namjua.
Kwa hiyo unataka useme kwamba huko kote yani yupo kwa sababu ya fedha, lakini mwanaume ambaye anampenda ni wewe. Ambaye ndio unapendwa.
Mimi hapa. So umeniona mimi? Yaani mimi unavyoniona hivi yani nipo tu. Lakini mzee, acha kabisa, kuna pesa alafu kuna mapenzi. Yaani mimi nampa anachokitaka, ila wale wanampa anavyovitaka. Si unanielewa? Anavyovitaka wao ndo wanampa, ila mimi nampa anachokitaka.
Kwa hiyo anachokitaka yeye, wewe ndio wewe.
Mimi ndo nampa.
Ila wale
Wanampa anavyovitaka. Na ndio maana wanataka mapenzi sio nini 800,000. Ila mimi kuna sehemu najua kabisa kodi zake sinazo.
wewe ushakumpa hela.
Mimi kipindi hicho nipo mtaani, hela ndogo ndogo hizi nilikuwa nampa.
Lakini sasa hivi una pesa.
Lakini sasa hivi ananipa yeye. Kwa sababu sinamueleza kabisa. Yeye mwenyewe anajua sina kitu. Lakini katika hicho kitu ambacho hakina kitu kuna kitu yeye anakipata. Sio yaani unaweza ukaona makoko lakini kwenye makoko ndo kuna chakula kizuri kuliko hata kwenye chakula kizuri. Sio unanielewa? Kwa hiyo unaweza kuwa yani Manara anajidanganya yeye mimi star sijui nini, ataishia kupiga piga naye picha, kupanda naye kwenye ndege, lakini kuna sehemu anamuita Twiga.
Anamuita twiga.
Twiga tulianza sisi mzee. Yaani sisi ndo tumemlea Twiga hadi kuwa Twiga. Kwa hiyo sasa hivi anamuona Twiga mkubwa. Twiga mtoto tulikuwa naye sisi. Sasa fikiria kama sisi tulimuona Twiga mtoto alivyokuwa anapendeza na rangi yake nzuri, sasa hivi kapigwa na jua, kanyeshewa na mvua, kafikia pale anamuonaje mzee? Kwa hiyo mimi nakwambia tu Manara anapomwacha ajifurahishe, kwa sababu yeye mwenyewe Manara anatafuta pesa kupitia yule mdada. Yaani yeye mwenyewe naamini Manara brand yake kwa sababu ya yule mdada. Unajua Manara alipotea sana hapa katikati. Mimi sina kwambia. Mimi namjua, yani Manara mimi nilikuwa namfuatilia tokea anaanza kusemea semea Simba, hapa katikati alipotea.
Kwa hiyo tukaseme hii kiki ya Zailisa imemrudisha mjini.
Nimemrudisha mjini kwa sababu unakumbuka yule jamaa alipigwa na kitu kizito sana. Si unakumbuka na demu wake yule Shaina yule kilichotokea. Sasa pale ndo alipotea. Sasa akafikiria nafanyaje? Nakujaje tena mjini nisimame kama nilivyokuwa mara kwanza? Ndo akaona afanye kile alichokifanya. Kwa hiyo pale mimi nahisi hao Dulla Makabila, mpiga picha Jux, Manara wenyewe, yani hao wanacheza cheza. Ila mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, nimekaa kama unavyoniona hapa.
Bwana baba mwenye nyumba, mimi nadhani kama leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea na vingi ambavyo vitatokea hapo mbeleni.
Yaani mimi nakwambiaje, wewe ukitaka kitu chochote kumhusu yule binti, yani kuanzia anavyozaliwa, anavyokuwa, mimi namjua, wewe njoo hapo utakipata kitu chochote. Na kuna vingine sijakupa mzee, unajua vingine.
Ni siri.
Haya ndio hivyo, huwezi kumaliza vyote.
Maana kuna mengi yanaongelewa.
Vingine unabaki navyo tu.
Bwana, shukrani.
Basi poa bwana. Haina noma.